Dokta yuko kazini. Makofi mengi kwao tafadhali. Safi kabisa.
Don't worry, I'm prescribing you some medicine.
Yes. Tuna
Take them regularly and avoid eating outside food. Thank you, doctor. Take care.
Wow, makofi mengi tafadhali.
Thank you.
Mahafali haya ya shule ya awali na msingi Safi ni mahafali ya sita, kwa maana kwamba mahafali ya mwanzo yalikuwa mwaka 2019 na leo mwaka 2024 ni mahafali ya sita. Tunajivunia utendaji mzuri, matokeo mazuri, lakini kwa kawaida mahafali ya darasa la saba yanakwenda sambamba na mahafali ya watoto wa pre-unit ambao wanakuwa wanafaulu kuwa wanamaliza kwa ajili ya kujiandaa na darasa la kwanza mwaka ujao. Huo ndio umekuwa utaratibu, tunaambatanisha mahafali ya darasa la saba pamoja na mahafali ya pre-unit. Kwa hiyo mwaka huu ni mahafali ya sita ambayo kama mlivyoona imefana na kila kitu kimeenda sawa. Swala la hesabu tuseme ni tatizo la kitaifa na hakuna shule ambayo imesalimika moja kwa moja na hilo swala. Kumekuwa na juhudi za serikali kuandaa walimu kwa ajili ya sayansi na hesabu, lakini bado ni changamoto ambayo kama nchi tunayo bado. Sisi kama shule tumekuwa pia na hilo tatizo muda mrefu, lakini tulikaa chini na kuona jinsi gani tunafanya ili kuondokana na hilo tatizo. Hiyo hicho, lakini kingine tuna walimu maalum ambao wanafuatilia nidhamu za wanafunzi, kuna mwalimu wa nidhamu kwa ajili ya kufuatilia sasa maendeleo ya siku kwa siku, na tuna namna ambavyo unaweza kuona mabadiliko ya mtoto. Kwa hiyo kabla hajawa makubwa tunaweza tukamjua. Lakini pia kuna watu kutoka wenzetu dawati la jinsia, mapolisi na serikali ya mtaa, kuna namna ambavyo tunasaidiana katika hili eneo la maadili. Tusikaririshe watoto, watoto wafahamu vile vitu ambavyo wanavisoma, ndio itakuwa na tija zaidi, kwa sababu elimu tunayosomesha watoto lengo ikae kwenye vichwa vyao, sio ibakie kwenye vitabu. Vitabu ni medium, si ndio? Vitabu ni medium, kwamba elimu usome kwenye kitabu, lakini mwisho elimu iwe kichwani. Na serikali pia inakuwa na mwelekeo wanaita competence based, kwamba watoto waweze kufahamu vitu kwa maana kuvifahamu kihalisia.
Kwa majina anaitwa Evania Faustin kutoka shule ya msingi Safi. Mimi ni mhitimu wa darasa la saba kutoka shule ya awali na msingi Safi. Ninafurahi sana kumaliza siku ya leo kwa sababu ya naendelea na masomo yangu mengine na ni rahisi sana kufaulu na kupata maadili mema kutoka kwenye hii shule. Wenzangu, wanafunzi wenzangu, lakini ninawaambia kwamba mjilinde, mjitunze na mfundishe maadili mema kutoka kwenye shule zenu, wazazi wenu na pia hata kwenye watu mnaoamini kwenye jamii.